Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi ya hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe. Tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata kumbe niwapita misi kujua, mwisho wa siku nikafumaniwa na kule Husna nishamzingua, yani tata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Na utakwenda sana mwaka huu. Maana hayo mawazo yanakutesa na bado shoga yangu. Mwanaume ndo kashashikwa hivyo. Na bado utapata tabu sana.
Ndimo.
Naam.
Yaani unajua katika maisha haya unavyotafuta, umeona? Unatakiwa uwe na mahesabu sana.
Ndio.
Kwa sababu si kama hapa tunachunga. Hapa tunachunga lakini usipowekeza hela rafiki yangu. Oho. Utajikuta tu unaishia kutembea tembea huko mapolini una.
Nataka nikanunue nguo yangu ya mwisho wa mwezi.
Kwangu.
Karibu shemu.
Asante.
Habari yako bosi?
Nzuri, mbona mmekaa hapa vipi?
Safi tu tumepumzika.
Napiga piga story hapa.
Na mbona ng'ombe zizini hamna?
Ng'ombe tumeziacha hapo zinakula kula bosi.
Hivi nyinyi mbona wazembe kiasi hicho? Mtaachaje ng'ombe pembeni afu nyinyi mmekaa huko? Ina maana gani?
Ah, sio shemeji. Mbona ng'ombe zipo hapa tu?
Alafu hili hapa kubwa zima hili hapa hili.
Yaani unajua ni wazembe hawa.
Hizi ndio kubwa hivi.
Mtakaaje hapa ng'ombe zipo huko eh?
Kwani bosi, huyu nani huyu mgeni?
Kwa mnakuja kukaa hapa, sio maana yake?
Hutakiwi kuuliza mimi ni nani.
Huyu ni mume wangu.
Mbavu.
Hebu nisikize niwaambieni, acheni uzembe, umenielewa? Zile ni ng'ombe, nyie mmekuja hapa kufanya hiyo kazi, umenielewa? Sio kuja kukaa kaa tu hapa. Hamna, mnaona la maana sana kuweka ng'ombe huko, nyie mnapenda kula, yaani hao wanapenda kula wewe. Kitu kidogo bosi, tumeishiwa yeye mboga. Bosi hiki na hiki.
Sasa bosi naye kuna
Hebu wewe kaa kimya.
Kwani
Kaa kimya wewe.
nisileta na bosi.
Hakuna kuwaletea hawa wiki nzima chakula.
Nyie sikiliza, naomba mnisikilize.
Pumbavu.
Yaani nikifumbua macho naomba mnyanyuke wote nisiwaone hapa. Mmenielewa? Yaone pale. Yalivyo kama ng'ombe yao nayo yanayo nanilia hapa.
Afu yani hichi kinanuka mbuzi hichi.
Kile nukanuka tu. Ondokeni! Mnashangaa na nini?
Sawa, fimbo uliweka.
Jamani, mwenyewe
Nimeweka kule
Yaani inanuka kama beberu.
Azam.
Mke wangu. Yaani umeyatoa wapi haya?
nisikize, nimeyatoa huko tu mbele mbele. Leteni bwana nyie. Kwanza tuondoke. Imechafuka.
Ngoja sasa.
Imechafuka. Yaani kama mataira au umeyaoneje?
Alafu yaani usema tumesahau takiwa mahindi wapalilia.
Baba.
Wanakaa kaa na kula kula tu ugali hapa.
Twende baba. Chocho.
Hebu sikia. Njoo kwanza tukague kague huku.
Mimi nimechoka bwana, twende huko. Twende nyumbani.
Kwa hiyo turudi nyumbani.
Sasa tuenda wapi?
Ah, poa. Twende. Tunataka hiyo.
Jamani.
Safi shwari.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Karibu.
Naona mpo kazini hapa.
Tupo. Karibu.
Samahani bro, na maongezi na wewe kidogo.
Karibu.
Nimalizie.
Asante. Ndio fundi mkuu hapa.
Eh,
Bwana blaza, mambo yangu sana nyumbani huwa natengeneza tengeneza redio huko kijijini.
wewe umetokea wapi?
Natokea huko kati huko Njungwa huko.
Wapi? Jungwa.
Kijiji kimoja kipo Njungwa huko, wilaya ya Gairo.
Kwa hiyo kule unapiga kazi gani kule kwenu kule?
Mimi nilikuwa natengeneza tengeneza redio.
Eh.
Sasa tunajua huku tena tamani siku moja na mimi niweze kutumia umeme.
Ah, wewe tu kama utakuwa fresh ni bora rahisi tu. Ni wewe tu mwenyewe kama utakuwa kweli una muli nayo kazi simple. Tumia hivyo vitu unaweza.
Sasa hapo ampigwi nasikiaga nani umeme unawarusha watu.
Kama hii umeiona hii hapa. Hii ukishika huku lazima urushe baba. Simuona dogo janja yupo hapa muda mrefu na anapiga hii kazi ananifundisha.
Anaweza sasa hivi naye kutumia umeme?
Sasa hivi kidogo yuko vizuri. Kidogo yuko vizuri sasa hivi.
Yaani bwana blaza, huu fundi takiwa cha kwanza uogope. Yaani hivi vitu hivi. Mbona shoti mimi huwa napigwaga mara nyingi tu yani. Hichi kwangu kitu cha kawaida kupigwa shoti. Kitu cha kawaida hichi.
Wewe kutumia mita si unaweza?
Yaani siwezi mimi natumia. Unajua vijijini huko.
Basi ukipata muda nini fresh wewe njoo hapa nije kuelekeza. Mimi nakuelekeza tu.
Nitashukuru sana.
Wewe ukipata muda tokea.
Kwa sababu kule ninakofanya kazi mimi nachunga chunga hapo kati hapo. Kuna zizi fulani lipo hapo juu la Boss Peter kama unamsikia sikia.
Pita yupi?
Jamaa mmoja hivi ameenda hewani kidogo alafu ana mwili mwili hivi.
Shampata. Wewe ndo unachunga kwake kumbe.
Nipo na jamaa mmoja sasa huwa tunaachiana zamzamu wiki ya kwake. Kwa hiyo siku ndio nikiwa sio wiki yangu ya kuchunga nitakuwa nakuja. Na mimi niweze kutumia umeme.
Hamna noma. Yaani wewe ukiwa upo free, wewe tokea hapa muda wote. Ukija nini unakuja na kuelekeza hapo utaelewa tu mdogo mdogo.
Sawa sawa. Nitashukuru sana.
Kama una idea nzuri nini, mbona mapema tumezidi wiki mbili tu tayari ushaiva.
Asante sana kaka.
Hamna noma.
Kwa hiyo blaza upo kwa Boss Peter hapa.
Hata mkiwa mnahitaji maziwa nitakuwa naletea, kuna huwa natembeza maziwa kwenda mitaani.
Wewe afu sema mbona mnaga maziwa nini?
Hapo ukapatia, yani hivi umenijueje kwanza?
Unapenda maziwa nayo?
Nimeambiwa bwana nitumie maziwa kwa sababu ya typhoid.
Maziwa mimi nitakuwa nawaletea.
Basi sawa, haina tabu.
Haina shida jamani.
Yaani ukipata tu chance, wewe njoo dondoka. Mimi nipo muda wote. Nitakuja kukuelekeza, nitakuelekeza safi tu utaelewa.
Asante sana bro. Sawa sawa.
Ni habari ya mita nini, kupima nini utaelewa.
Sawa sawa, nashukuru.
Hamna noma.
Mimi ngoja nipitie pitie vidumu vyangu vya nani nilivyokuwa nasambaza sambaza maziwa. Kuna mgahawa mmoja hapo kwa mama nani, Mama Husna hapo.
Hapo kati hapo. Hamna noma wewe.
Ngoja nikachukue vifaa vyangu nirudi.
Poa poa.
Sawa.
Karibu sana baba.
Haya, asante.
Kwa mjomba, huu unamfahamu?
Nani huyu jamaa? Mimi ndio leo namuona huyu.
Mbona ameanza kama anamjua fulani vile.
Huyu ndio leo. Sikasema kutoka milimani.
Mimi namuonaga onaga tu kwa Boss Peter pale.
Unamuonaga?
Namuonaga onaga sana.
Wacha atakuwa anafanya kazi pale. Kwani kidogo atakuwa fundi.
Ehe, inakuwaje?
Baba, mimi nimempata mdada fulani anaitwa Blandina.
Unasema?
Mungu anipe nini mwaka huu ndimo mimi jamani? Mashallah jamani. Maisha bwana. Unaweza ukakaa popote.
Farida.
Kuja hapa. Ndimo.
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress na mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe. Baba nisamehe,